Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Douglas Kinunguli, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamidaho, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma, ameuawa kupigwa risasi na watu wanaosadikika kuwa ni majambazi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amesema majambazi hao walimvamia wakiwa na bunduki moja aina ya AK47. Douglas mwenye umri wa miaka 38 alipigwa risasi katika mkono wa kulia na kwenye nyonga na kusababisha kifo chake, ambako baada ya kutekeleza tukio hilo waliiba fedha ambazo bado kiasi chake hakijajulikana. Sasa hii ni moja ya story kutokea pale Kigoma. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, more info more update, ambayo inakupa update mbalimbali kutokea hapa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Mimi nikuage nikwambie tu mpaka wakati mwingine hapa kupitia Mandai TV. Mimi sina cha ziada. Mandai TV ndio TV yako pendwa na bora.